Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 26, somo lisemalo hoja yenye nguvu zaidi. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Mimi, naam, mimi ni Bwana. Zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Isaya 43 mstari wa 11 na 12. Bwana anasema hivi kwa wafuasi wake wa kweli: watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Aya ya 21. Wao ni mashahidi wangu, wawakilishi wangu wateule katika ulimwengu ulioasi. Mungu anahitaji ushirikiano wetu. Matakwa yake ni ya haki na ya kimantiki. Tunapolichukulia jina la Yesu, tunajitolea wenyewe kumwakilisha yeye. Ili tuweze kuwa wa kweli katika kujitolea kwetu, ni lazima Kristo aumbike ndani yetu, yeye aliye tumaini la utukufu. Maisha ya kila siku lazima yawe kama ya Kristo zaidi na zaidi. Lazima tuwe wa Kristo katika matendo na katika ukweli. Yesu hana kitu cha kufanya na ulaghai. Atawakaribisha katika nyuya za mbinguni wale ambao Ukristo wao ni wa kweli. Maisha ya wale wanaodai kuwa Wakristo ambao hawaishi maisha ya Kristo wanakuwa dhihaka kwenye dini. Mungu hatutaki kununua fadhili zake kwa dhabihu ya gharama. Anachotaka tu ni utumishi wa moyo mnyenyekevu wenye toba, ambao umepokea karama yake ya bure kwa furaha na shukrani. Yule anayepokea Kristo kuwa Mwokozi wake binafsi anakuwa amepata katika milki yake wokovu unaotolewa na Kristo. Kamwe hatasahau kwamba kama ambavyo amepokea bure, ndivyo apasavyo kutoa bure. Je, unatambua thamani yako mbele za Mungu? Anasema, ninyi ni watendakazi pamoja nami. Je, mnaruhusu nuru yenu iangaze kwa miale angavu kwa ulimwengu ulioanguka? Je, mnatafuta kutumia kila nyenzo na kila uwezo mliopewa na Mungu? Unaweza usiwe mchungaji, lakini unaweza kuwa mshuhudiaji. Unaweza usiwe mnenaji mzuri, lakini unaweza kuwa shahidi mzuri katika kuishi maisha ya Yesu. Unaweza kuwa mzuri katika kuacha nuru yako iangaze mbele ya watu.
Kristo wa kweli anayependeka ni hoja yenye nguvu zaidi ambayo inaweza kujengwa kwa ajili ya kuunga mkono ukweli wa Biblia. Mtu wa namna hiyo ni mwakilishi wa Yesu. Maisha yake ni ushahidi unaoshawishi zaidi ambao unaweza kubebwa kwa uwezo wa neema ya Mungu. Watu wa Mungu wanapoileta haki ya Kristo katika maisha ya kila siku, wenye dhambi wataongolewa na ushindi dhidi ya adui utapatikana. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo hoja yenye nguvu zaidi. Hebu na tuombe. Takatifu Baba ishiye mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunapokuwa Wakristo wa kweli, basi tunakuwa na hoja zenye nguvu zaidi za kumshinda yule adui. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi